Ni matumaini yangu kwamba unazidi kuburudishwa ndani ya mitambo ya 93.6 Mwananchi Kwanza Radio. Hujambo na karibu kwenye Mwanga wa Mwananchi Kwanza Radio awamu ya saa 7. Jina langu ni Kiprotich Jamleck. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amezindua chakula cha msaada kitakachosambazwa katika kaunti za Mandera na kaunti ya Turkana. Msaada huo wa mahindi, mchele na maharagwe utasaidia wakazi kwa mwezi mmoja, ikiwalenga watu zaidi ya 450,000 katika kaunti hizo, huku serikali ya Kenya ikikanya kwamba mvua itakuwa kidogo katika maeneo kame mwezi huu, mwezi wa Oktoba.
The government has done analysis, has sensed the drought is biting, and therefore we need to intervene before the pigs get out.
Ni kitu spoti peke yake.
Taita Taveta, kaunti ya Garissa na Wajir na kaunti zile zingine ambazo zinakumbana na hii hali ya kiangazi.
Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini sasa wanatishia kuandamana iwapo serikali haitatatua mgomo wa wahadhiri unaoendelea kwa wiki ya tatu sasa. Wanafunzi wanalalamikia kusalia bila masomo kufuatia mgomo huo, huku wakitaka suluhu ya haraka kati ya wahadhiri na serikali kuu.
We demand for concrete public stated plan for the recovery of lost time, including revised academic.
Kamanda wa polisi eneo la Kaskazini Mashariki Peter Ranka amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa mchakato wa uajiri wa polisi unaotarajiwa kuanza hivi karibuni utakuwa huru na haki. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa vyuo vya kituo cha polisi cha Garissa, aliwataka vijana kujitokeza kwa wingi kutafuta nafasi hizo za ajira, huku akisisitiza umuhimu wa kushirikisha kina dada katika zoezi hilo.
Let's avoid fraudsters taking advantage of the desperate situation of unemployed Kenyans. Tuende kiwanja tufanye kazi, mtu akishinda akichukuliwa achukuliwe. Usiletewe karatasi kwa nyumba ama unaambiwa kaa kando, leta.
Ya usajili wa makurutu 10,000 wa polisi inayopangiwa kuanza siku ya Ijumaa kote nchini itaendelea jinsi ilivyopangwa hapo awali. Hii ni baada ya rufaa mbili zilizowasilishwa kwenye Mahakama Kuu ya Milimani kufuatia kusitisha shughuli hiyo kuondolewa. Hata hivyo, walalamishi wamebaini kuwa kusitishwa kwa shughuli hiyo kutakiuka maslahi ya Wakenya, ikizingatiwa idadi ndogo ya maafisa wa polisi humu nchini.
More than 20,000 text messages and phone calls requesting that we withdraw this application, the input of our principals who instructed us, and to allow the 10,000 youths of this.
Kazi katika kaunti ya Busia wameshabikia uamuzi wa mahakama ulioamuru hospitali kutozuilia miili kufuatia malimbikizi ya deni. Baadhi ya wakazi wa Busia wameunga mkono hatua hiyo na kulitaka suala hilo kujadiliwa bungeni na kupitishwa kama sheria, wakisema kwamba uamuzi wa mahakama ni afueni kwa familia nyingi humu nchini ambazo zimenyimwa fursa ya kuwazika wapendwa wao kutokana na kukosa pesa za kulipa gharama ya matibabu.
Wananchi wa Busia tunalaumu sana parliament yetu hii kitu, kwa vile koti imechukulia waende wa.
Sikia hiyo kitu.
Familia itumika ni nyingi, itapata wapi pesa zingine za kuweza kulipa bill?
Naibu wa spika katika kaunti ya Uasin Gishu Sarah Malel ameunga mkono ombi lililowasilishwa na watu wenye ulemavu, huku wakitoa wito na kufuatwa kwa maamuzi hiyo ya hivi karibuni ya ajira yaliyofanywa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kutokana na madai ya ukosefu wa usawa katika mchakato huo. Akihutubia wanahabari, Malel ambaye pia ni mwakilishi wadi wa Kimumu iliyoko kaunti hiyo ya Uasin Gishu amesema kwamba kama njia mwafaka haikufuatwa kwenye usajili huo, basi ni sharti majina yaliyowasilishwa bungeni kutupiliwa mbali ndiposa kuwe na usajili mwingine.
Thank you so much. This is what we want to encourage the public and the residents.
Tumekataa kabisa, kwani Mungu halali, Mungu hakupatia pesa ate kuuza maji.
Kumbuka msikilizaji, hizi ni habari unazoendelea kuzipokea kupitia 93.6 Mwananchi Kwanza Radio. Unaweza kutupata kwenye mtandao wa kijamii na katika Facebook ni Mwananchi Kwanza Media, TikTok Mwananchi Kwanza 19 na YouTube ikiwa ni Mwananchi Kwanza TV. Nitachukua pumziko fupi, nitakaporejea narejea na habari za michezo naye mwanaspoti wetu Collins Sikolia.
Moja kwa moja.
Na kabla ya kutamatisha Mwanga wa Mwananchi Kwanza Radio awamu ya saa 7, tuungane naye mwanaspoti wetu Collins Sikolia atupashe aliyomo viwanjani.
Mwananchi Kwanza Viwanjani. Hizi ni
Ya saa 1 jioni. Jina langu ni Balozi Collins Sikolia.
Na msikilizaji, kutoka kwa mwanaspoti wetu Collins Kolia, ndipo nakamilisha Mwanga wa Mwananchi Kwanza Radio awamu ya saa 7. Zidi kutegea 93.6 Mwananchi Kwanza Radio. Jina langu ni Kiprotich Jamlik.
93.6 Mwananchi Kwanza Radio. Mwananchi Kwanza Radio, Marigat inasikiliza. Tuseme kwa pamoja.